Kosa jamani.
심려 마십시오.
Ondoa shaka bro. Leo ndio leo, siku ya wali kuliwa leo na mchele kupakuliwa. Ni kuaranja tu, hakuna disi mbili. Hili pango kidogo ni lirefu kwa kwenda ndani, yani lina ukubwa fulani hivi. Watu wanasikia wafinyao. Ni bonge la pango, ndiko alipokuwa amefichwa Haemosu. Ukisikia kitu kinaitwa gereza ujue sio dogo. Ha, sasa ni kizaazaa. Kamata mchinjo, anasema mshike mshike ndege tunduni. Yes, mambo haya. Ndani huko watu wanavuta uradi, lakini sasa Jimuong anasikia kitu. Akafungua macho yake, maana kidogo bado kuna umbali, wanasikia tu kelele huko, wanga wanga, kapewa kapewa.
어르신, 들리신?
Master, umesikia huko? Kuna nini huko nje? Wanazidi kuchoma ndani, wanamtafuta Jimuong yuko wapi. Hawa wamekuja kumuua Jimuong tu, ndio kazi waliofuata. Lakini hawa walioko humu ndani ambao ni watumwa humu, wafungwa waliomo humu, wajamaa walikuwa wanawaoshea tu. Walinzi wanakula kitu vibaya mno. Mpaka sasa jamaa wanakimbia, wanarudi nyuma. Huko huko wanapoenda huko. DAESO anasema nao huko huko. Sasa Jimuong anazidi kupata wasiwasi, maana vishindo vinazidi kuwa vikubwa. Kwa kuwa yeye ndo ana macho, basi akasimama ili kuweza kutizama kuna nini. Hawa wanakuja kutokea upande wa pili. Ni mshale. Ni mshale. Hakuna mtu kutoka wala kwenda kupeleka taarifa. Yaani mchezo ni hapa hapa.
십수명의
Watu 10 wanapita kwenye chemba ya juu, wanakuja ndani. Kipofu anasema kuna watu 10 wanapita kwenye chemba ya upande wa juu, wanakuja ndani. Kipofu ndo anasema.
절 해치려 온 것이 틀림없습니다.
Anasema lazima kuna shida hapa mkuu. Kuna raia wanakuja humu ambao idadi yao haijulikani. Sasa kabidi afungue mlango, ikibidi waondoke hapa. Maana hii sio sehemu ya kukaa tena. Lishanuka.
뭐
Jumo!
도망갈 곳
Hakuna pa kutorokea
피할 맞서야 하자.
wala hakuna pa kujificha. Lazima tutawafesi uso kwa uso. Kwa hiyo punguza kutumia nguvu zako, njoo kaa hapa, subiri waje. Watavunja mlango maana wanatuhitaji lazima hawa. Jimuong akaona nani akae, akavuta mkameme. Lakini wakati huo jamaa wao walivunja mlango kirahisi tu, maana walikuwa wanataka kuingia ndani. Ni kweli Jimuong alikuwa anatakiwa kutulia kusubiri ni kina nani hawa ili aweze kuwaona. Chala akavuta kwanja tu kwanjas. Ehe, mwendo wa kujitetea. Lakini sasa ilikuwa ni chumba kimoja kama chupa ya chai, maana hakina mlango mwingine wala dirisha. DAESO ikabidi aoneshe sura yake leo, kwa sababu leo ni siku ya kufa kwa Jimuong. Akavua sura na young boy ya. Ili adui yako unaona unamaliza, anaita brother. Ndugu yangu ase.
이미 쫓겨난 몸인데
Hasa mimi nimeshaondoka tayari kwenye jumba la kifalme.
제 목숨
Bado mnataka maisha yangu jamani?
너 같은 놈과 한
Kuishi katika anga hili pamoja na mtu kama wewe ni sawa na misukosuko na majanga.
이것이 네 놈 운명이라 여기거라.
Hilo ndio jukumu la maisha yako leo. Mwisho wako ni leo. Kufa kwako ni leo.
우리 아기는
Kwa hiyo yale ya uongo yamekuwa ya kweli.
끝이다.
Mwisho umefika. Wacha tuone mwisho. Jimuong naye kashika mkameme, sio kwamba siku hizi ni boya sana. Akatumwa nani na roho, maliza kazi. Na roho na watu kadhaa. Jimuong sasa anakubali. Nani wewe? Sio leo, ilikuwa ni juzi juzi, sio leo. Sasa kuna mtu mmoja anamfuata kipofu, amekaa na shida, amekuja kuchokoza moto. Yaani huyo alikuwa ametulia tu anasubiria nini kinafuata. Sasa amechokoza moto na majivu yake. Hebu tuone inakuwaje. Akagundua ni kweli huyu bwana mdogo ana ndugu zake wanataka kumuua, kwa sababu alishaambiwaga na uchali kwamba wanataka kuniua, ndio maana anajificha.
Sasa moto mzee unawaka, bambi tu bambi. Mambo hayo. Mtu anapewa huko msindikiziwa za kwake. Yes. Saa alikuwa afya huyo Young Po. Lakini huyu bwana hakuwa na haja. Hasa brother, niko chini ya ulinzi. Master, ni mwendo wa kuondoka. Huyu bwana alikuwa anaonekana hataki kuwaua hawa watoto kwa sababu ni ndugu yake na Jumong. Ila anamuua mtu anayetaka kufa. Unajua anayetaka kufa kuna mtu anaonekana tu. Basi Young Po akapigwa buti akaingizwa humo ndani. DAESO anajiuliza huyu ni nani huyu? Ikabidi aende yeye sasa DAESO. Ajaribu muziki labda bahati yake. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Mishale! Wanaenda wapi sasa? Hebu niambie. Huyu kipofu ni kipofu lakini alijua kuna mshale unakuja mbele. Si mtu wa vita huyu. Huyu ndo kamanda wa damu liamia ya Muso mwenyewe. Ikaachia ngoma, akampiga chali pa mzuki chap, wakaikataa mishale. Ikasema na majirani huko nyuma. Habari yao huko. Wanapata salamu hao. Sasa ni mwendo wa jambia. Yes, njia ndo hii hii, hakuna njia nyingine zaidi ya hapa. Hapa ndiko paliko njia babangu. Hakuna sehemu nyingine ya kupita kwenye hili pango. DAESO anajiuliza, mbona kama kuna swordsmanship pale, mashine ya kazi, ni nani huyu? Alafu Jumong anamuita teacher. Hey, Chalika pata teacher wa kiaina ni aje? Teacher ni shida. Sasa mekata makatingi hayo. Masero ambayo alikuwa ametengenezwa kama sero. Akamsogeza teacher mzee. Chale anajaribu, anaangusha ukuta huo. Ukuta! Hilo li ukuta mzee limefungwa hapo. Hao wanakutana nao. Sasa ni mbele. Twende twende teacher. Twende teacher. DAESO na ataendaje Jumong? Kashaona sura zetu haifai. Lakini wakati huu mfalme ndo yuko njiani sasa anakuja kwenye hilo pango. Kule kumenuka kinyama nyama. Mfalme ndo anaenda zake, hana wasiwasi. Yuko na Lady Venia Miliei pamoja na waziri mkuu wa taifa anamuita Juma Lisingi. Wakati wa jomba ameshika msitu. Ndo anaanza kuondoka sasa kwenye ile pango, wanatoka nje akiwa yeye pamoja na Jumong pamoja na Yamuso. Manake ni kwamba hawaruhusiwi kwenda mahali kwa sababu Jumong kashaiona sura ya DAESO na Young Po anataka kumuua. Sasa watakubalije waende? Lazima afie hapa hapa. Na walishaambiana safari hakuna makosa. Hakuna makosa kokota. Hare hare. Kipofu haoni njia lakini jipendekeze uone. Wakagawanyika mzee alipofika hapa mzee, staili ya kipago hiyo. Huku na huku. Wamekimbia mwisho mbele wakakuta kuna raia. Kumkuta Naro yuko hapa na hema, manake walishapita shortcut. Nataka kurudi nyuma, DAESO huyo hapa. Mchezo unazidi kusonga mbele. Tuone kama inawezekana kuuawa kwa Jumong akiwa na huyu ticha wake asiyoona. Eh bwana, ni kisanga. Yote Naroya! Aticha mzee akisikia kishindo anamgeuza chali nyuma. Anafuana nao. Naroya na Jumong akapigwa kitako. Yes. Jumong amwenzagi Naroya. Naroya ni expert ninja. Se. Huko ticha anafuana nao kina DAESO. DAESO anashangaa ni nani huyu? Mbona apigiki? Kila staili anayepiga hamna. Kila anapopiga hamna tena mpaka jambia saa nyingine linahifadhiwa kama hivi. Maana kama hapo jamaa anataka kumfereka anamferenga tu. Jumong amezidiwa babake Prince Jumong, kashakalishwa. Pigwa buti kule. Sasa anakwenda na maji. Akapigwa pamzuki nani? Anataka kumalizwa, ikabidi awai nani? Lakini DAESO alikuwa yuko nyuma, akawahi kumtoboa maskini Mungu ticha. Wakati ticha alikuwa ameenda kumkomboa nani? Jumong. Ticha kama ameshindiliwa jambia, akaona kumbe ni mwendo wa kuuana. Sasa ngoja. Akabidi kumchezeshea shere, alimferenga moja. Yaani sio kumkata, alikuwa hataki, alikuwa anamtuliza. Sasa machali wanaleta dharau, wamemtoboa ticha. Yaani alimkata kidonda cha kutosha yani. Anda Yesu ali Hakika sema fateni, asiende mtu. Hii mchezo ushakuwa mgumu. Maana kila hatua ngoma inazidi kuwa ngumu tu.
Shughuli ni tete. Master. Anasema master, kuna korongo hapa. Tunaruka. Moja, mbili, twende. Hamna namna. Hakuna kumwacha ticha japo ana hali mbaya. Ni kwenda naye mbele mbele hivyo hivyo. Walifika hapa wakasema wale kule, kamata, hakuna kuwaacha. La, Jimuong anakimbia tu maana ajue anapoenda. Atafanyaje sasa? Kukomboa maisha ya ticha lazima. Ticha anasikia maumivu lakini kamziba mdomo na roho akawa amepotea pozi. Ikabidi kuondoka tu maana Jimuong haonekani. Ticha na hali mbaya kishenzi. Huyu hapa. Ana hali mbaya tena, alikuwa amekaaga ndani tu miaka yote, sasa maumivu kama haya kwake ni shida sana. DAESO huku kaachiwa bonge ya kidonda. Ambia brother, yani kidonda ni kikubwaje? Ina maana ili panga kama lingekatwa upande wa kushoto DAESO ni marehemu. Imekuwaje? Wametoroka bro. Ayayayayaya. Ah, Young Po.
영보야.
Ndio bro. Nenda kule kwenye pango, wale watu wetu ambao wamekufa kawaondoe wote, yani wale ambao ni watu wao, yani wale watu ambao wana ishara ya hizi nguo nyekundu wakasafishwe, yani asione, asipatikane hata mtu mmoja kwenye ile pango. Kaenda kupoteza ushahidi. Jimuong alikimbia sehemu ya mbali sana. Tembea na huyu ticha maskini ya Mungu ili kuhakikisha kama angalau angelimsaidia maisha yake. Ni kizaazaa. Hey, mambo haya.
괜찮으시겠습니까?
Uko salama mkuu?
걱정할 거
Ondoa shaka. Wewe toroka, kimbia. Mimi niache.
없습니다.
Vipi nifanye hivyo?
버리고
Mwanafunzi gani atamtoroka mwalimu? Anambia mimi tulikuwa tunapeana company tu kule jela. Mimi sio mwanafunzi.